Wafanyabiashara wa Konde pamoja na Wete pamoja na Kilindini pamoja na wilaya kuu ambayo wenyewe ndio taasisi ya Micheweni, kidogo kuna vitu nawahimiza kabla ya kuendelea na tulichokikusudia. Tunachowahimiza ni risiti ya mnunuaji. Hii ni lazima, na kama haiwezekani bora usifanye biashara, kwa sababu sie hatujui kwamba wewe ndio unatuibia baada ya kutukoseza hii risiti yetu. Na hatueleweki kwamba mchele wenye uwezo wa kilo 30 tu kama hauna risiti, basi hii inakuwa ni magendo. Kwa hiyo na tunataka tufupishe kuondoa mambo ya magendo. Kwa maana hiyo, ili kwamba wafanyabiashara wajielewe wako kwenye siku zao, tuwekeeni risiti kwa wanunuaji. Leo ni siku yetu, natumai mnajua kwamba huu ni mwezi wa mwaka mpya ambao tunakaribisha mwaka mpya. Mwaka mpya huu tunaamua rasmi kama ZRB kupita madukani mwenu kuja kuwapa pongezi za malipo ya mwaka huu ambao umeingia. Mumelipa kwa hiari yenu na tunashukuru kwamba hatukusukumana, sheria mkaitia tabu, na hivi ndio inavyotakiwa ufanyaji biashara, ili msiweze kusukumana baina ya mfanyabiashara na ZRB kwa ajili ya malipo ambayo kwa yatakusaidia wewe, kwa sababu wewe mfanyabiashara wewe ndio unayeiendesha nchi. Kama utazuia kulipa malipo mpaka usukumwe, ina maana pia unaibabaisha nchi, kwa sababu nchi hii hii tunategemea kwamba tumeingia kwenye mfumo wa Mheshimiwa Bwana Hussein Mwinyi ambaye ndio rais ambaye kwa ameonesha changamoto la kutaka wananchi wote wapate maslahi, na tunajivunia kwamba rais wetu Mwenyezi Mungu amzidishie zaidi, ili tuweze kwenda kwenye taasisi hizi za wanyonge na mafukara, na wao angalau waweze kunawishwa uso wakiwemo na maskini. Lakini hivi hivi kwamba bado tunawapa pongezi kwamba mlichokifanya ni kikubwa, na tuongezeni juhudi ya kulipa bila ya kushurutishwa kwa masharti. Ulipe bila hiari, ulipe kwa hiari yako, yani usishurutishwe. Kwa maana ikiwa hushurutishwi, utafika mahala baada yake wewe mwenyewe mfanyabiashara itakuwa msukumo unaondoka wa hapa na pale. Tunachokihepa ni mazengwe na matatizo ya kuleta msukumo. Kwa hiyo marehemu mmefanya vizuri, alhamdulillah kwa wafanyabiashara wote wakiwemo Unguja na Pemba. Tunatakiwa muzidishe juhudi ya kuwa na msimamo huu huu, ili mara nyingine ZRB waweze kuja kutupa pongezi kama ya mara hii.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.